Mange Kimambi hajaacha balaa lake ambalo amekuwa akilifanya kila siku kupitia mitandao ya kijamii. Moja kati ya wanadada wenye harakati nyingi sana na ambao wamekuwa wakichokoza sana familia ya Diamond Platnumz kila siku kukicha, kila asubuhi, kila siku, basi amekuwa akichokonoa sana familia ya Diamond Platnumz. Sasa Mange akiwa zake Marekani amekuwa akifuatilia zaidi familia ya Diamond Platnumz na kuweza kutupatia updates mbalimbali ambazo pengine sisi tusingeweza kuzifahamu, lakini yeye amekuwa akitupatia kwa kipindi kirefu. Mange Kimambi alitusanua kuhusiana na uhusiano wa Diamond pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Rita, and of course waliweza kudate kwa kipindi kirefu sana baada ya kuachia ule wimbo wa Diamond ambao unaitwa Bebe, waliweza kudate na waliweza kufika mpaka South Africa na vitu kama hivyo. Kwa mambo ikawa ni mengi sana ambapo sisi tukikaa tu hivyo hatuwezi kuyafahamu, lakini amekuwa akitusanua story kama hizo. Na inafika kipindi bana waliweza kugombana na kuweza kufikishana mbali zaidi na mpaka kuweza kufika kwenye mitandao, na hapo ndipo story ikafika kwa mwanadada anaitwa Zuchu, na ikawa noma kinoma noma, akachukua vita akaanza kutupia na vijembe kwenye peji ya Instagram ya Rita pamoja na Zuchu, huku akienda kimoja akiwa anajivunia kwamba yeye ndiye ambaye anastahili kuweza kuwa naye. Hii ni proud kwa mshikaji, kwa sababu wanaume wengi huwa tunapenda hivyo. Vurugeni nyie, sisi tukiwa bakia huru kabisa. Sasa kama mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi, basi make sure una subscribe, una join kwenye familia hii kubwa kiburudani, ili kuweza kupokea taarifa zingine ambazo tunakuwa tunaziprepare na kukuwekea hapa kwenye YouTube channel yetu kila siku, mara tu ukiruhusu notification, kwa maana kwamba ukigonga alama ya kengele, basi utakuwa unapokea taarifa kamili. Sasa hii issue ya Diamond Platnumz kuweza kukutana na challenge ya kuweza kulipa kodi imekuwa ni moja issue kubwa sana, huku Mange akisema kwamba sasa hivi mshikaji hana jipya, ni kama ameshafilisika hivi, kwa sababu ukiangalia hata Wasafi Media sasa hivi haifanyi kazi, wafanyakazi wake wote wameshaweza kuacha kazi katika redio hiyo na hakuna ambaye anafanya kazi, kitu ambacho kinapelekea kuona kwamba jamaa sasa hivi hana jipya tena. Mange Kimambi anatusanua hivyo. Diamond Platnumz sasa hivi bana ni mtu ambaye anahangaika sana kwenye refu lake kwa sababu ameshuka kimuziki na kila kitu ambacho anakuwa anakifanya na nini, that is kupitia maneno yake ambayo anazungumza hivyo. Wewe mtazamo wako ni upi pia ambayo unaifuatilia Chris Media 24, unamwona Diamond kwenye level gani? Je, anashuka au anapanda au yuko pale pale tu kwa miaka yote ambayo umekuwa ukimfahamu? Na goma lako lipi ambalo wewe unalikubali kutokea kwake, ukizingatia sasa hivi ameachia ngoma mpya inaitwa Happy baada ya kuachia na Tulizana last time. Niambie kwenye comment hapo ngoma gani zaidi unaikubali kutoka kwa Diamond Platnumz. Naitwa Chris JR, usiache kusubscribe.